بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne na wale wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi, tunaendelea na fani ya historia tukiwa katika mada ambazo zinafundishwa kidato cha nne, na sasa tukiangalia namna ya harakati za Uislamu wakati tayari Tanzania iko huru. Tuliona kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1968 BAKWATA iliundwa na mali za East African Muslim Welfare Society ambayo ilivunjwa kwa amri ya rais, wakapewa BAKWATA baada ya serikali kubadilisha vipengele vya sheria bila ridhaa ya Waislamu wenyewe. BAKWATA akakabidhiwa mali hizo. Hivyo shule zote zilizojengwa na East African Muslim Welfare Society pamoja na mradi wa chuo kikuu cha Kiislamu iliangukia katika mikono ya kundi la Adamu Nasibu ambao ndio waliokuwa waasisi au viongozi wa BAKWATA. BAKWATA haikuwa na uwezo wa kuendesha mipango yote hii na taratibu za shule na miradi yote ya elimu ikafifia na mwishowe kufa kabisa. Hivi ndivyo hali kadhalika moto wa Waislamu ulipowashwa kwa kupatikana kwa uhuru waliopigania ulivyozimika. Huu ukawa ndio mwisho wa kile kilichokuwa kikijulikana kama mgogoro wa Waislamu. Mgogoro ambao ulianza pale Bwana Adam Nasibu alipofanya maandamano katika mitaa ya Bukoba akimuunga mkono Mwalimu Julius Nyerere na azimio lake la Arusha, na ukaishia kwa mwalimu huyo akiwa na nafasi ya juu katika jumuiya ya Kiislamu ambayo ilikuwa ikichukiza machoni mwa Waislamu. Mwalimu huyu tunayemzungumzia ni Mwalimu Adam Nasibu. Adam Nasibu alianza kazi yake ya kuwashutumu Waislamu. Katika mkutano na waandishi wa habari, Adam Nasibu aliomba TANU na ASP kujikinga na watu wanaohujumu umoja wa nchi kupitia dini. Akaendelea na kusema kuwa BAKWATA ni sawa na Baraza la Kikristo la Tanzania. Mjumbe mmoja wa tume ya Waislamu, Musa Kwikima, anastahili kuelezwa habari zake. Musa Kwikima mwaka 1968 alikuwa ameteuliwa kuwa jaji na Rais Nyerere. Yeye ndiye hasa alikuwa nguvu kuu katika tume ya Waislamu. Wakati alipojitolea kuisaidia tume katika kupambana na kundi la Adamu Nasibu, Waikele alimuonya kuhusu hatari ambayo ingemkabili yeye mwenyewe binafsi na kazi yake. Kwikima alijibu kuwa umoja wa Waislamu ni muhimu kuliko maslahi yake binafsi. Ilipoundwa BAKWATA na hapo kuwa ndio mwisho wa mgogoro, Kwikima alihamishwa kutoka Dar es Salaam na kupelekwa Mwanza kama hakimu mkazi na Rais Nyerere akamvua madaraka ya ujaji wake. Kilichobakia baada ya kuvunjika kwa East Africa Muslim Welfare Society ilikuwa ni kujaribu kuiweka BAKWATA katika mikoa kama jumuiya inayowakilisha Waislamu wote wa Tanzania bara. Mwaka mzima wa 1969 Adamu Nasibu na kamati ya watu wanne walitembea katika mikoa wakiahidi msaada wa fedha kwa katibu yeyote wa zamani wa East African Muslim Welfare Society ambaye atashirikiana na BAKWATA makao makuu kuisaidia kufungua ofisi katika mkoa wake. Waislamu waliipuuza BAKWATA. Tabora ambayo haikujitoa katika East Africa Muslim Welfare Society, serikali iliwaruhusu Adamu Nasibu na kikundi chake kufanya mkutano wa hadhara. Kabla Adamu Nasibu hajahutubia Waislamu, Maulidi Kivuruga, mmoja wa wakongwe wa African Association na muasisi wa TANU Tabora, alipanda jukwani kwa niaba ya Waislamu wa Tabora na kuweka sharti kuwa Waislamu wangekuwa tayari kumsikiliza Adamu Nasibu endapo kila mjumbe wa tume ya Waislamu iliyokuwa ikitafuta suluhu na yeye angeruhusiwa na serikali kuwahutubia Waislamu ili aeleze upande wa pili wa kisa kile.
Kivuruga alisema kuwa Waislamu wanaomba sharti hili likubaliwe kwa sababu katika Uislamu panapotokea mgogoro basi mpatanishi ni lazima asikilize pande zote mbili. Sharti hili lilikataliwa na BAKWATA na serikali. Pale pale mbele ya waheshimiwa wa serikali na viongozi wa BAKWATA, Waislamu wakaanza kuzomea huku wakitawanyika, wakipiga takbir na wengine wakiitikia Allahu Akbar. Siku chache baada ya tukio hili, Waikela aliitwa na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai kusailiwa kwa nini anaipinga BAKWATA. Wakiwa ndani ya chumba cha Tabora Hotel, Godfrey Sawaya, mkurugenzi wa CID, alimpiga maswali Waikela na kutaka kujua kwa nini yeye hayuko tayari kushirikiana na serikali kuipa nguvu na kuieneza BAKWATA. Sawaya akatoa hongo ya shilingi 40,000 kwa Waikela ili asaidie kuimarisha BAKWATA. Waikela alikataa kupokea hongo ile. Sawaya akamtisha, lakini Waikela hakutishika. Waikela aliwekwa ndani ya chumba kile akiulizwa maswali kwa kiasi cha saa 4 na kisha akaamrishwa kuweka sahihi yake katika makaratasi fulani. Hili alilifanya. Waikela hakufuatwa tena na serikali. Ingawa kulikuwepo na juhudi za chini kwa chini kuipinga BAKWATA, juhudi hizi hazikushinda kwa kuwa BAKWATA iliweza kufungua matawi yake nchi nzima pamoja na Tabora. Wapo baadhi ya viongozi ambao hawakuweza kuhimili vishawishi vya kupokea ile hongo ya serikali. Kwa ajili hii walishirikiana na serikali, hivyo kuwezesha ofisi za BAKWATA kufunguliwa hata kama zipo pale kwa jina tu. Kuangushwa kwa East African Muslim Welfare Society kulisababishwa na watu watatu ambao wao ndio ilikuwa mstari wa mbele kabisa, akiwemo Adam Nasibu, Sheikh Kasim Juma na Sheikh Abdallah Chaurembo. Na njama hii ikaungwa mkono na Rashid Mfaume Kawawa aliyekuwa waziri mkuu, Abeid Aman Karume aliyekuwa rais wa Zanzibar. Mkono wa Julius Nyerere wa kanisa Katoliki katika njama hii haukuonekana kabisa kama ilivyo kawaida katika njama zote za kupiga vita Uislamu na Waislamu Tanzania. Nini athari ya BAKWATA kwa Waislamu na Uislamu? Kama ilivyoelezwa kwamba East Africa Muslim Welfare Society ilivunjwa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1968. Siku hiyo hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimwamuru waziri wa mambo ya ndani wa wakati huo Bwana Saidi Ali Maswanya kutoa amri kuilipiga marufuku tawi la Tanzania la East Africa Muslim Welfare Society chini ya kifungu cha 6 fungu dogo la kwanza cha sheria ya kuandikisha vyama. Kutokana na mazingira ya kuanza kwake BAKWATA imeshindwa kuwa na manufaa kwa Waislamu katika kipindi chote cha uhai wake. Hii ni kutokana na sababu kuu zifuatazo. Kwanza, Waislamu walitambua BAKWATA kama ni chombo cha serikali cha kuwadhibiti, hivyo Waislamu walio wengi waliogopa BAKWATA na viongozi wake kuichukia pia. Pili, hofu na chuki hiyo ilizidi kupata nguvu kutokana na vitendo vyenyewe vya BAKWATA. Kila Waislamu walipojitutumua kutaka kufanya jambo lolote la maana, basi adui yao wa kwanza alikuwa ni BAKWATA. Tatu, pale ambapo Waislamu wamedhulumiwa haki zao, BAKWATA kwa kawaida imekuwa haizipiganii haki za Waislamu. Kwa mfano, Waislamu walipodhalilishwa na sungusungu Mwanza mwaka 1984 na kutakiwa kuliabudu jua, kuchapwa viboko na kuchanwa kwa Korani, Waislamu nchi nzima walikilani kitendo hicho, lakini BAKWATA iliyakanusha madai ya watu wa Mwanza. Na katika kuishukuru BAKWATA, gazeti la CCM la tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 1984 linaandika hivi katika maoni yake: kufuatana na taarifa iliyotolewa na Shehe Mkuu baada ya uchunguzi huo, ilidhihirika kwamba hakuna vitabu vya Korani vilivyochanwa na sungusungu, bali vilikuwepo vitabu vya aina nyingine. Ni vizuri kwamba BAKWATA ilifanya uchunguzi wa jambo hili na kupata uhakika, kwa sababu bila ya hivyo baadhi ya Waislamu wangeweza kuchochewa na maandishi yaliyotawanywa ambayo hayakuwa na ukweli wowote. Haya yalikuwa ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hilo. Na pia naona kwamba Sofia Kawawa alipoikashifu Qurani, wale walioandamana Zanzibar walilaaniwa na BAKWATA, wala BAKWATA haikutoa kauli yoyote ya kuilani kauli ya Sofia Kawawa. Pia jingine ni kwamba serikali ya CCM imekuwa ikiendesha kampeni nyingi za kuangamiza maadili ya Uislamu na jamii kwa ujumla. Kampeni hizo ni kama sera ya idadi ya watu, elimu ya ngono kwa watoto wa skuli, ugawaji wa kondomu kwa watoto wa skuli na kadhalika. BAKWATA haijatoa kauli yoyote ya kulaani kampeni hizo. Aidha, lipo tatizo la ufugaji na ulaji wa maguruwe kiholela bila kujali imani na uhuru wa Uislamu. BAKWATA haijathubutu kulikemea jambo hilo, bali kinyume chake imekuwa ikishirikiana na maadui wa Uislamu. Mfano ni jinsi BAKWATA ilivyoshirikiana na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Agostino Mrema kuwashambulia Waislamu wakati wa sakata la uvunjaji wa mabucha ya nguruwe mwaka 1993. Jambo jingine ni juu ya mihadhara Wakristo wakishinikiza serikali iwapige marufuku Waislamu wasihubiri hadharani kwa kisingizio kuwa wanakashifu dini nyingine. Mufti wa BAKWATA amekuwa akiungana na maaskofu kutoa kauli mbalimbali za kuwasakama na kuwashtaki Waislamu serikalini. BAKWATA imekuwa ikishiriki waziwazi kuzuia na kuvuruga maendeleo ya Uislamu. Mfano ni kuvunjwa kwa shule za Kiislamu za seminari Kinondoni na jumuiya Tanga mnamo mwaka 1982. Mfano mwingine, ilivamia shule ya sekondari ya Bondeni Arusha na kuwafukuza walimu Waislamu na kuwaweka Wakatoliki. BAKWATA ilipoundwa ilirithi shule, miradi kadhaa na taasisi nyingine za East Africa Muslim Welfare Society. Kilichofanya BAKWATA ni ama kuua au kudumaza maendeleo ya miradi ya Uislamu. Aidha, toka imeundwa BAKWATA haikuwahi kusajiliwa shule ya Kiislamu mpaka marehemu Profesa Ali Kigoma Malima alipopata fursa ya kuwa waziri wa elimu kwa muda mfupi. Ukitaka kuanzisha shule unaambiwa lazima uwe chini ya BAKWATA. Ni Waziri Malima aliyefunua macho Waislamu kuwa hapakuwa na sheria kama hiyo. Kila Waislamu walipotaka kufanya jambo lolote la maendeleo waliambiwa walete kibali cha BAKWATA. Wakienda BAKWATA hawapati kibali hicho. Kwa hiyo, kwa mahusiano na mawasiliano kati ya BAKWATA na serikali, miradi ya maendeleo ya Waislamu ilidumazwa na kukwamishwa kwa kiwango cha kutisha. BAKWATA imejishughulisha sana na kusimamia usalama wa nchi ilhali serikali inayo vyombo vyake. Kutokana na udhaifu huu, Waislamu wengi wamejitenga na baraza hilo pandikizi na badala yake kumechipuka jumuiya nyingi sana za Kiislamu zilizosajiliwa serikalini na ambazo hazijasajiliwa. Katika kipindi cha uongozi wa awamu ya pili baada ya kung'atuka Mwalimu Nyerere, kuliibuka kwa vikundi mbalimbali badala ya BAKWATA. Kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 toka iundwe BAKWATA tarehe 15 Desemba 1968, hakukuibuka kikundi chochote cha Kiislamu kufanya kazi za dawa. Serikali ilifunga milango ya kusajili jumuiya ya Kiislamu na kuipa BAKWATA ukiritimba wa kuwa chombo pekee kinachotambulika kuyashughulikia masuala ya Kiislamu. Lakini BAKWATA kwa upande wake nayo ikawa haifanyi lolote la kuwaletea maendeleo Waislamu, na kila aliyethubutu kuikosoa BAKWATA na pengine kutaka kufanya jambo lolote la Kiislamu bila kibali cha BAKWATA alifanyiwa fitna serikalini. Kuelekea mwisho wa miaka ya 80 kulianza kuibuka jumuiya za Kiislamu ambazo zilifanya kazi bila kujali zina kibali cha BAKWATA au kusajiliwa na serikali. Jumuiya hizo zilielekeza nguvu zake katika kuwaelimisha Waislamu na wakati huo huo kuishambulia BAKWATA kile inapoonekana kuhujumu Uislamu. Jumuiya ambazo zilivuma sana ni Umoja wa Wanafunzi wa Kiislamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Msaudi, na nyingine ni Warsha ya Waandishi wa Kiislamu ambayo ilijulikana kama Warsha. Msaudi japo ilikuwa ni jumuiya ya wanafunzi, lakini ilifanya kazi kubwa ya kuwaelimisha na kuwaamsha Waislamu kupitia majarida, makala mbalimbali na kuandaa semina. Jumuiya ilikuwa macho kufuatilia matukio mbalimbali ya kisiasa na yale ya kijamii yanayogusa Uislamu. Aidha, walikuwa wakifuatilia kauli mbalimbali za viongozi wa BAKWATA na kuzitolea maelezo pale wanapoona wamekwenda kombo. Kundi la Warsha lilijishughulisha zaidi na uandishi wa vitabu na makala mbalimbali za Kiislamu. Kama ilivyokuwa Msaudi, Warsha nao walifuatilia kwa karibu sana shughuli za BAKWATA na kuwakosoa hadharani pale walipokwenda kombo. Warsha ilikuwa ni kundi la vijana waliokuwa na ujasiri wa pekee, walikuwa na wa mwanzo kumsema na kumkosoa Mwalimu Nyerere na siasa zake hadharani. Waliandika na kusambaza makaratasi na makabrasha yalikuwa akimshutumu Mwalimu Nyerere jinsi alivyokuwa akiwadhalilisha na kuwakandamiza Waislamu. Aidha, walionyesha jinsi nchi ilivyokuwa ikiongozwa Kikristo. Zaidi ya hivyo, vijana wa Warsha walifanya kazi kubwa kuuelezea Uislamu kama mfumo sahihi wa maisha uliokamilika, kinyume na ilivyokuwa inafahamika kwa wengi kwa Uislamu ni kuswali na kufunga, ibada nyingine maalum tu. Walijaribu kuisafisha sumu iliyoenezwa na Mwalimu Nyerere kuwa dini haichanganywi na siasa au serikali haina dini. Katika kulifafanua hilo, walitoa tafsiri sahihi ya neno dini, ambao walisema kuwa hata ujamaa wa Nyerere ni dini pia. Hadi kipindi kijacho tutakapozidi kuangalia namna ambavyo shughuli za vikundi kama Warsha walivyokuwa wanajizatiti katika kufundisha Uislamu ili Uislamu uweze kueleweka vizuri.
katika jamii ya Watanzania. Hadi kipindi hicho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.